Sio akija nikija namkuta. Bwana kubariki sana. Habari za nyumbani huko? Ah, mzee. Bwana kubariki sana. Amina. Pole na safari. Bwana asifiwe. Habari. Ndio. Bwana kubariki sana. Amina, asante sana. Mungu akubariki sana. Amina. Mzee wa Ruvuma. Hujambo bwana? Kugawia na sisi bwana. Gasha. Bwana kubariki sana. Bwana asifiwe sana. Habari za siku nyingi. Asante sana. Ziko kati sasa. Okay. Ah, mwanachama wa kudumu. Bwana asifiwe sana. Amina, asante sana. Barikiwe sana. Amina. Bwana kubariki sana. Amina. Bwana kubariki sana. Amina. Bwana kubariki sana. Amina, asante sana. Katavi. Ndio. Ah, mzee wa Ulaya. Ndio. Bwana kubariki sana. Amina, asante sana. Bwana asifiwe. Jambo. Habari ya Chimala huko? Asante. Bwana asifiwe. Jambo.
Asante sana. Pata nafasi nzuri kumkaribisha askofu wetu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume CMF, wanaume moto wa mwisho. Amina. Naomba tuketi. Nikushukuru wewe ambao umefika. Asante Baba Askofu Mkuu pamoja na maaskofu pamoja na wakurugenzi wa majimbo, wachungaji wetu pamoja na wanachama wote wa ushirika wa wanaume. Nasema karibuni sana. Tumejisikia vizuri wanaume leo kuwepo mahali hapa. Haleluya! Kwa sababu
Muda wetu tunataka tutumie vizuri, nimlete makamu mkurugenzi wa idara yetu ya CMF, Mchungaji na Dr. Nduru, karibu sana. Pigeni makofi wakati anakuja mahali hapa.
Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Punga mkono namna hii. Amen. Poleni sana kwa safari. Karibuni Dodoma na mwana wa mianga awabariki. Amen. Tunashukuru sana kwa Bwana kwamba amefanikisha maombi yetu. Tumekuwa tukimwomba Bwana kwamba tuwe na kongamano letu. Kulitokea na yaliyotokea hapo katikati, lakini kwa neema ya Mungu leo tumepata nafasi hii ya kuwa pamoja mahali hapa, mahali ambapo Bwana ametupa, mahali ambapo Bwana amepachagua. Sema amen. Napenda tu nitambulishe wageni mliopo wachache, alafu baada ya hapo nitaacha meza hii kwa mkurugenzi wetu mkuu tambulisha wageni waliopo. Kwanza kabisa, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, askofu wetu mkuu na wageni wa meza kuu na wageni wote mliopo.
Mbele yetu tunao wakurugenzi wa majimbo ya CMF. Naomba msimame mpunge mikono yetu. Wakurugenzi wote wa majimbo simama tupunge mikono yetu. Asante sana. Mungu awabariki sana. Amen. Haleluya. Na bado katikati ya viongozi hawa tunao pia wachungaji. Wachungaji wote wale mliopo upande huu, naomba mlioko mbele yangu, hebu naomba wachungaji mliopo msimame, punge mikono yenu. Wachungaji mliopo. Asante sana. Amen. Asante sana. Asante wachungaji. Amen. Na niwasimishe tena wajumbe wote kwa umoja wenu wote wa mkutano. Wajumbe wengine wote naomba tusimame tupunge mikono mbele za Bwana. Amen. Asante sana. Asante sana. Nitambue pia uwepo wa wasaidizi, kwa maana watu wa media na hivi na hivi. Mungu wa mbingu na nchi awabariki kwa umoja wenu. Karibuni sana Dodoma, karibuni sana. Sema amen. Baada ya kusema hayo, nimwombe baba yetu mkurugenzi wetu mkuu aweze kutambulisha wageni walio wa meza kuu. Karibu sana baba.
Alafu siniende na ripoti moja kwa moja. Mpendwa Baba Askofu Mkuu, mgeni wetu rasmi asubuhi ya leo, pia ni mlezi mkuu wa idara yetu. Kwanza tunamshukuru Mungu sana kwa kulinda na kuweza kuwepo mahali hapa. Jina la Mungu wetu sana libarikiwe. Napenda nichukue fursa hii niwatambulishe baadhi ya maaskofu wetu waliopo, ambao pia ni wajumbe wa halmashauri kuu ya Tanzania Assemblies of God, ambao wako na sisi na kwa kweli wamekuja kwenye conference. Hawajaja tu leo kwa sababu nyingine ya kutembelea, wamekuja kwenye conference mpaka mwisho, na niwashukuru sana. Napenda kuchukua nafasi nianze kumtambulisha mmoja mmoja. Napenda kumtambulisha, nianze hapa, Askofu Elisante Mwenegoha, ni askofu wa jimbo la Manyoni. Naomba tupungie. Asante sana askofu. Askofu Stephen Joel Hiza wa Dodoma Kaskazini. Askofu Elieza Mtanga wa Njombe Kaskazini. Askofu Noel Lamek wa Singida Kaskazini. Askofu wa zamani Mzee Yona Suleiman kutoka Kiomboi, Singida Kaskazini. Askofu na baada ya kusema hivyo, nipende kutambulisha timu yangu, ingawa wamesimama hapa mnawafahamu. Mimi ni Mchungaji Julius Mkenda, mimi ndo mkurugenzi mkuu, na pamoja nami ni makamu mkurugenzi mkuu Daktari Ezekiel Mbwilo. Amen. Asante sana Dr. Mbwilo. Ni katibu mkuu wetu ni Mchungaji Abel Jacob Manupa. Asante. Lakini mbele huko pia tuna mratibu wetu wa maombi wa kitaifa wa idara Mchungaji Isote Mwakajila. Asante sana. Lakini pia mbele yetu tuna mkurugenzi wa idara ya wanafunzi na maandiko Profesa Joseph Kimeme, na Profesa Kimeme ana nafasi yake ya kuongea. Lakini pia tuna mchungaji mwenyeji wa kanisa hili, Mchungaji Kiondo, please. Mungu akubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninafurahi kuwaona na bado watu wataendelea kuja. Tunatarajia kwamba baada ya jioni hapa, baada ya mapengo yatakuwa yamefunikwa funikwa, si ndio jamani? Basi jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa Baba Askofu, naomba nitumie fursa hii kabla sijakaa, na ili tuweze kutumia muda wetu vizuri. Na kabla sijaendelea, nilisahau kumsema askofu mwenyeji. Nisamehe sana mzee. Askofu mwenyeji Stephen Mainyila. Baba Askofu, naomba kwa muda mfupi uliopo nisome taarifa fupi ya idara kabla hatujakuomba uzungumze nasi, ufungue mkutano huu na baadaye uendelee.
Ila kabla sijafanya hivyo, namshukuru Mungu pia nimemwona askofu wa Tabora Kusini, Mchungaji John Ruzige. Please simama utupungie. Mungu akubariki sana. Baba Askofu, naomba nisome taarifa hii fupi ili nikienda kukaa tuwe tumeshapunguza mambo mengi kwa pamoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. CMF. CMF. Tunasema CMF. Sauti ndogo hiyo. Hiyo sio sauti za wanaume wanaonguruma ndani ya nyumba. CMF. Bado sauti ya wanaume wanaonguruma ndani ya nyumba kama simba. CMF. Amina, naomba ukae. Kongamano letu hili ni la moto wa uamsho kama ambavyo inasomeka, na tunachokitaka kwenye kongamano hili, na uwe tayari, tunataka uwashwe moto ili uwe tayari kwa ajili ya uamsho. Jina la Bwana libarikiwe. We want to ignite you for a great revival. Amen. Yani ile maneno kwa Kiingereza yanapendeza, kwa Kiswahili ni haiendi moja kwa moja. Igniting men for great revival, au sio? Yaani tunataka muwashwe kwa ajili ya uamsho nini mkubwa. Semeni amina. Uwashwe kwa ajili ya uamsho mkubwa. Ninawashukuru sana. Ninawashukuru pia wakurugenzi ambao wote mpo, na tulikusudia kwamba wakurugenzi watakaa viti vya mbele hivi wote hapa. Kwa hiyo naona wakurugenzi waliokaa kule nyuma pale, namuona mkurugenzi Paradiso kule na wengine wote wakurugenzi, namuona mkurugenzi wa Pwani kule na wengine. Naomba mje mkae kwenye nafasi zenu hapa. Hizi hapa. Kama pamejaa unakaa kiti kinachofuata. Kwa hiyo naombeni mwape wakurugenzi nafasi wakae hivi viti vya mbele wote. Wakurugenzi wote waliokaa kule waje hapa mbele. Njooni hapa mbele, njooni hapa. Hii line ya mbele. Wote wakurugenzi. Ameni na vitu vyenu, mkae hapa mbele tuwaone. Na askofu mkuu aweze kuona. Joel, toka huko. Namna hiyo inapendeza, si ndio? Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Mpendwa Baba Askofu, kama ambavyo nimeshatambulisha uongozi wetu hapo na mkutano umeshauona, na naomba nilete ripoti yetu fupi ya mambo ambayo idara imefanya kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita, kwa kifupi sana katika yale mambo ya muhimu. Matokeo muhimu ambayo yametokea katika kipindi hiki ni kama ifuatavyo. Moja, Baba Askofu pamoja na maaskofu wote wajumbe wa majimbo mliopo, ninapenda kutoa taarifa kwamba idara yetu ya CMF katika kipindi chote cha miaka 4 iliyopita kuanzia 2016 mpaka tulivyomaliza kipindi cha awamu iliyopita, na sasa hivi tunaanza awamu nyingine ya uongozi wa Tanzania Assemblies of God. Uongozi wetu umeweza kutembea na kufanya ziara katika majimbo 71 ya Tanzania Assemblies of God. Maana yake ni kwa 100%. Katika tathmini ambayo tunaifanya mpaka ilipofika Julai mwaka huu mwanzoni, tathmini ya jumla ya utendaji wa idara kitaifa, sio kimajimbo, kitaifa, hadi sasa tumefikia 35%. Bado tuna safari ndefu ya kumaliza hiyo 65% iliyobakia. Tathmini hii imezingatia uhai na utendaji wa idara katika makanisa, section pamoja na majimbo, na ndio inatoa hiyo 35%. Baba Askofu, kama ambavyo nimewahi kusema kwenye mkutano na baraza kuu, naomba nitaje majimbo ambayo yamefanya vizuri katika kipindi chote hiki cha miaka 4. Ile tathmini ya jumla ya majimbo ambayo yameweza kuwa yanaongoza kwa kufanya vizuri. Majimbo yafuatayo yalifanya vizuri kama katika maeneo mengi yanayohusika. Moja ni jimbo la Mashariki Kati Kaskazini. Nikitaja naomba mkurugenzi wake usimame na tuwapigie makofi. Mashariki Kati Kaskazini, Songwe Magharibi, Iringa Kaskazini, Iringa Kaskazini, Songwe Mashariki. Na jamani, tupige makofi mengi. Na kule sioni watu wanapiga makofi wameshangaa. Iringa Kusini, asante James. Arusha Mashariki ile ya zamani, manake ni kati na mashariki ya sasa. Wasimame wote wawili. Mashariki Kati Kusini, hiyo Isaya Mzoro. Tabora Kusini. Labda Mheshimiwa Askofu niseme kwa habari ya Tabora. Tabora haikuwa vizuri sana, lakini kipindi cha mwaka huu mwanzoni na mwishoni mwaka jana wameongeza spidi, na mwaka huu wakafanya vizuri zaidi mpaka wakajikuta wamepata kuingia kwenye kundi hili, na ndio jimbo pekee ambalo kamati yetu imeenda ikazunguka na mkurugenzi wa jimbo na askofu wa jimbo kwenye section zote za jimbo. Na kwa hiyo imewapandisha sana chati, hiyo imewapandisha sana. Hongereni sana, hongera sana Andrew. Simama tena, punga mkono. Mungu akubariki. Jimbo lingine mmefanya vizuri ni Mbeya Kusini. Mbeya Kusini, Mzee Mwakyusa hayupo. Na jimbo lingine ambalo limejitahidi na limefanya vizuri ni Singida Kati. Majimbo mengine yaliyojitahidi na yamefanya kwa wastani: Tanga Mashariki, Tanga Magharibi, Mbeya Kaskazini, Arusha Magharibi. Arusha Magharibi hamna kiongozi. Asante. Asante sana David. Alafu Dodoma Kati. Dodoma Kati viongozi najua wao ndio wenyeji wanahangaika. Hamna kiongozi aliyebaki hapa ndani Dodoma Kati, ila askofu wetu yuko hapa. Dodoma Kati, punga mkono. Nyewe viongozi wa majimbo mnakaa nyuma kwa sababu nyinyi ndio kamati yenyewe. Asante. Ule ni makamu mkurugenzi. Ubarikiwe sana rafiki. Alafu nimefika Dodoma Kati, eh? Dodoma Kusini, Edson yule kule naye ni kamati. Asante sana Edson, mbarikiwe. Alafu Morogoro Kaskazini, asante sana Steven, ubarikiwe. Endelea na kazi unaofanya rafiki, asante bwana. Alafu Kigoma Kusini, asante sana mzee wa Ujiji. Shinyanga Kusini, Mwakasege, asante. Umejitahidi sana bwana. Alafu Kilimanjaro Magharibi, same mwendo kasi. Sasa uongeze kasi mzee. Umefanya vizuri sana. Asante. Alafu Mbulu, chief, ubarikiwe sana. Alafu Pwani Magharibi, asante sana mchungaji Renatus, umejitahidi. Hongereni. Alafu Njombe Kaskazini, Njombe Kaskazini, asante sana Andrea, umefanya vizuri. Na hata mkutano wa Makambako mlijitahidi, mlifanya vizuri. Alafu na mwisho kwenye kundi hilo ni Zanzibar. Silas, tupungie. Mungu awabarikini sana. Amina. Majimbo mengine sitayataja, ni mengi, ni yanahitaji kujitahidi na tumeshapanga mkakati mwaka kesho. Ni mengi.
Kwa hiyo ili niokoe wakati naomba nisiyataje. Kama hujasikia jina lako maana yake uko kwenye kundi linalofuata, sio? Jina la Bwana libarikiwe. Mtandao wa uongozi katika baadhi ya majimbo na section, Mheshimiwa Askofu, bado kuna section hazina uongozi, na kwa hiyo tumepanga mkakati wa mwaka kesho hatutakuwa na mkutano mkuu kama huu. Mwaka kesho tutakuwa na mikutano majimboni na kamati yetu itakuwa inatembea kwenye majimbo yote mwaka mzima mwaka kesho, ili kuhakikisha kwamba mtandao wa uongozi na idara inajengwa katika ngazi zote. Kwa hiyo jamani, ndio nimeshatoa taarifa, mwaka kesho hatuna conference, ni majimboni. Jina la Bwana libarikiwe. Taarifa ya mradi wa ujenzi wa shule, hadi sasa tumeshafika 75% na tayari tuko kwenye mchakato wa usajili. Mchakato wa usajili spidi yake imepungua kidogo kutokana na ya taarifa zinazotakiwa. Taarifa iliyocheleweshwa mpaka sasa hivi tumeshapata kibali kutoka halmashauri ya Simanjiro na document tumesharudishiwa, zimeshasainiwa na DED, anaitwa DED, na tumeshapewa, lakini tuliambiwa kabla kuzipeleka kwa RAS na kuzipeleka wizarani tuzipeleke kwa idara ya zimamoto na uokozi. Nao wanatathmini, wanafanya, na kuna ripoti wanatakiwa waandike. Sasa ile ripoti yao inahitaji kulipiwa na mambo mengine, ndio bado document ziko idara ya zimamoto Arusha mjini. Jina la Bwana libarikiwe. Zikitoka pale zinaenda kwa RAS, zinaenda Wizara ya Elimu, na tunamwamini Mungu kwamba tutakuwa tumeshapata usajili. Vikwazo ambavyo vilikuwa vimetuchelewesha tumeshaanza kuvivuka. Hebu mpe Mungu makofi. Tayari tuna majengo mazuri sana, na tungekuwa tumejiandaa tungeonyesha video ya shule inavyoonekana sasa hivi tunayo. Labda tutatafuta nafasi tunavyoendelea tutawaonyesha. Amina. Ili kila mtu aone shule yetu ikoje sasa hivi. Tumeenda kule wiki iliyopita kabla hatujaja hapa, kwa hiyo tumerekodi kwa video, kwa hiyo tutaiona. Amina. Tutaizurusha screen, mtaiona baadaye. Tutakuwa tumeshajiandaa. Amina. Kuna madarasa tayari, mabwalo tayari, bweni la wasichana zuri tayari, limebakia maeneo ya kumalizia, na kuna jengo la ofisi ya walimu la utawala, kuna vyoo. Vyoo vyetu hivi ni vikubwa, vina matundu 24, vya kike 12 na hivi 12, lakini tunafikiria kuviboresha, tuvitumie kwa mtindo mwingine zaidi ya jinsi vilivyo. Juhudi za usajili zinaendelea na shule yetu itakuwa inaitwa Great Nation Seminary, kwa Kiswahili seminari ya taifa kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Fedha taslimu ambayo tumeshatumia kwenye shule mpaka sasa, taslimu ukiondoa mambo mengine ya nguvu kazi, kujitolea na kadhalika, ni milioni 258.5. Na kati ya hizo nipende kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kamati kuu ya Tanzania Assemblies of God ikiongozwa na askofu wetu mkuu pamoja na halmashauri kuu, walikubali kutoa fedha kwa ajili ya kusupport ujenzi wa shule za idara mbalimbali. Na sisi tulipewa mpaka sasa hapa ninapozungumza tumepewa milioni 110 kutoka Tanzania Assemblies of God, na zote zimetumika kwenye ujenzi wa shule. Ukichukua ile ripoti ya fedha, hakuna shilingi ambayo imeenda mahali pengine. Na kati ya hizo milioni 148.5 zimetoka ndani ya idara kwa mbinu mbalimbali, kutokana na michango yetu ya sikukuu na sadaka mbalimbali. Lakini kuna kiwango kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho kama tukikihesabu kama fedha ni hela nyingi sana, ni nguvu kazi. Kuna vijana na watu ambao wamejitolea na kufanya ile kazi ya ujenzi wa majengo ya shule yetu. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Amina. Lakini pia Baba Askofu, wewe unafahamu na unayo taarifa hii, lakini naomba nipate fursa niseme pia kwenye conference hii. Katika kipindi hiki cha miaka 4, idara yetu pia ilipata fursa ya kusimamia mradi wa kujenga makanisa majengo ya awali ulioitwa Tai Project, na tulifanikiwa kujenga makanisa 48 tuliyojenga sehemu mbalimbali katika majimbo yetu. Baba Askofu, mwaka 2019 tulikuwa tuna maadhimisho ya miaka 80 ya TAG, na idara yetu ilifanya maadhimisho hayo kwa mafanikio makubwa sana katika jimbo la Mbeya Kaskazini, katika mji wa Makambako, katika kanisa letu la TAG Makambako mjini. Idadi ya wanaume 714 walihudhuria Makambako, pamoja na kwamba kulikuwa kuna baridi kali. Mimi niwape pole watu waliopata baridi, nasikia watu wakisema kwa kweli poleni. Lakini walifanya vizuri. Tulitoa msaada kwa jamii ile, tulitoa msaada kwa hospitali ya mji wa Makambako, tuligawa mashuka zaidi ya 100, tulitoa vifaa vya usafi, tulifanya usafi wa mji, lakini pia tulifanya mkutano wa Injili ambapo watu 112 waliokoka. Tunakushukuru sana Baba Askofu kwa kumtuma makamu wako Askofu Dr. Magnus Mwicha ambaye ndiye alikuwa mgeni wetu rasmi siku ya kumalizia. Katika kipindi cha miaka 4 tumekuwa tuna makongamano na tumefanya jumla makongamano 6. Ili ni kongamano la 7. Kongamano la kwanza tulianza na wanaume 117 ndio waliokuwepo kwenye kongamano la kitaifa. Kongamano la pili wakaongezeka wanaume 100, kwa hiyo wakawa 218. Kongamano la tatu wakaongezeka kidogo wanaume 24, wakafika 242. Kongamano la tatu wakaongezeka wanaume 140, wakafika 382. Kongamano la tatu wakaongezeka wanaume 316, 18, wakafika wanaume 700. Mwaka 2018 hatukuwa na kongamano, kwa hiyo tuna mahudhurio 0. Lakini mwaka jana ambayo ndio ilikuwa Makambako wakaongezeka tukafika 714. Hiyo ndio imekuwa ongezeko la kongamano yetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba pamekuwa angalau na ongezeka, hatujapungua. Tunatarajia mwaka huu wataongezeka zaidi ya 700, na kama isingekuwa tatizo lililojitokeza la corona tukapunguza kasi yetu ya kutangaza na kufuatilia majimboni. Lengo la mkutano huu lilikuwa ni mahudhurio ya watu wasiopungua 3500, ndio ilikuwa lengo. Lakini imekuja kupungua sana baada ya mambo mengi kusimama, na sisi pia kamati yetu tukashindwa kusafiri mara nyingi kwenda kwenye majimbo, na hata utangazaji hatukutangaza kwa sababu hatukuwa tuna uhakika kama serikali itaruhusu shughuli za mikutano ziendelee. Mheshimiwa Askofu, taarifa hii naomba nisome pia taarifa ya juhudi zetu za kupata ardhi kwa ajili ya miradi mbalimbali ya idara. Hadi sasa idara yetu ina jumla ya eneo la ekari 85.3 za ardhi, zikiwepo ekari 50 ambazo ziko wilaya Manyoni, no, wilaya ya Itigi katika jimbo la TAG la Manyoni kwa mchungaji Elisante. Tuna ekari 5 ambazo ziko Chemba, wilaya ya Chemba kwa mchungaji Joel Hiza. Na jana kikao cha bodi ya wakurugenzi ya idara wameamua zile ekari 5 kwa sababu CMF ilijenga kanisa pale na mchungaji yule anajitahidi, anafanya vizuri. CMF imesema zile ekari 5 wapewe lile kanisa wajiendeleze pamoja na jimbo la Dodoma Kaskazini. Lakini pia katika utaratibu wetu wa kupata ardhi, na kama ambavyo tutajieleza tena baadaye kwenye ripoti ambayo tutaisema baadaye kesho kutwa, ni kwamba CMF imekusudia kwamba itaendelea kutafuta ardhi, na kwa hiyo mpaka ifike baada ya miaka miwili ijayo tunatarajia kwamba CMF itakuwa imeshapata ardhi isiyopungua ekari 650 ambazo zitakuwa ziko kwenye majimbo tofauti tofauti. Maadhimisho ya sikukuu za idara yamekuwa yakifanyika kila mwaka. Tumekuwa tuna changamoto ndogo ya utendaji na utoaji wa taarifa za mahudhurio na matukio yanayofanyika wakati wa sikukuu, lakini pia na uwasilishaji na ukusanyaji na uwasilishaji wa sadaka za sikukuu. Mheshimiwa Askofu, changamoto kubwa ambayo tumepambana nao katika utekelezaji wa mpango mkakati wa Tanzania Assemblies of God ni hiyo ambayo nimesema ya ushiriki mdogo katika masuala ya idara kwa makanisa ya mahali pamoja. Kuna baadhi ya makanisa yanakuwa yanafanya kazi kama yana operate peke yake peke yake. Kwa hiyo na lenyewe linakuwa ni kikwazo kikubwa sana cha mafanikio ya idara. Lakini pia tumekuwa na tatizo kubwa la upatikanaji wa takwimu. Bado tuna kazi ya kujenga uwezo wa watu kuwa ni watu wanaothamini na kutunza takwimu. Mheshimiwa Askofu Mkuu, ili kutatua tatizo la ukusanyaji na uelewa katika ukusanyaji wa takwimu ambazo tumezifanya, idara yetu mwaka 2014 tumekuwa na mpango ambao tunausimamia na tunauendeleza mpaka sasa hivi. Tumeanzisha programu tunayoiita programu ya uongozi wa kimkakati. Kwa Kiingereza tunaita Strategic Leadership Program au kwa kifupi SLEP. Na katika programu hii wakurugenzi wa idara wa jimbo pamoja na kamati zao kila mwaka mwezi wa pili tunawaita mahali tunakusanyika kwa wiki nzima. Ni mahali pa kujifunza na kujenga uwezo wa kiuongozi, uwezo wa kutunza takwimu, uwezo wa kukusanya data na uwezo wa kuweza kutekeleza malengo yaliyoko ya Tanzania Assemblies of God pamoja na mpango kazi wa idara. Utaratibu huu umetusaidia na ndio maana sasa hivi tunaweza tukafanya tathmini ya idara kitaifa kuanzia ngazi ya jimbo katika nafasi ile ambayo nimesema angalau tumefika 35%. Mheshimiwa Askofu Mkuu, baada ya kusema maneno kutoa taarifa fupi hiyo, nimezungumza tu maeneo machache ambayo nimeona yana umuhimu wa kutolea taarifa. Nipende tu kutoa taarifa kwamba idara yetu ya CMF katika majimbo imeendelea kukua na katika makanisa binafsi imeendelea kukua, na ndio maana tuna kwaya nyingi zimetoka katika majimbo mbalimbali, kwaya za wanaume, na zinaendelea kufanya mazoezi, zinaendelea kuundwa na nyingine zimesharekodi na zitaendelea kuwepo, na tunaendelea kuzitia moyo kwa hizo tunataka tuzione. Inawezekana kuna mwaka tutakuwa na kongamano la uimbaji la CMF la kitaifa, na hizo kwaya zitakuwepo na waimbaji mbalimbali wa CMF watakuwepo. Baba Askofu, naomba kuwasilisha ripoti hii fupi ambayo nimeisoma, na baada ya kusema hivyo nichukue fursa hii nimwalike askofu wa jimbo, Askofu Stefano Mahinyila, ili apate hapa atazungumza kidogo tu kwa habari ya jimbo lake na Dodoma na jinsi ambavyo tunapenda kuja hapa, alafu akukaribishe sasa ili uendelee na itifaki yako.
Amen. Haleluya. Mpendwa mgeni wetu rasmi, Askofu mkuu wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God na rais wa makanisa Assemblies ya Afrika, mjumbe wa halmashauri kuu ya Assemblies duniani, Mchungaji Daktari Mtokambali, mpendwa mkurugenzi wa idara ya wanaume Injinia Mkenda, makamu wako Dr. Mbwilo, katibu mkuu Manupa, maaskofu wa majimbo na wakurugenzi wa majimbo CMF na wajumbe wa mkutano wote huu, miaka 13 ya uamsho, miaka 13 ya uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Hebu msalimie jirani yako, mwambie karibu sana Dodoma kwa mara nyingine tena. Mwambie ajisikie huru na amani kuwepo mahali hapa. Amen. Naomba tukae. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Mbona mgeni wetu rasmi, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu sana kwa kibali hiki na upendeleo mkuu ambao ametupendelea sisi Dodoma kwa wenyeji wenu.
Ni juzi tu tulikuwa hapa kwa ajili ya mkutano muhimu wa uchaguzi mkuu, na nichukue pia nafasi hii kukupongeza kwamba Mungu aliona vema tena kukurudisha kwenye nafasi hii ya kulitumikia shauri la Bwana. Ongeza makofi na vigelegele kwa mtumishi wa Mungu. Amen. Hongera sana sana sana. Mungu alijibu maombi yetu kwa vishindo. Anaona bado anakuhitaji. Anaona bado anakuhitaji. Ulitumikia shauri la Bwana. Na niombe tu niseme, wanaume tunahitaji kumwombea sana huyu baba, kwa sababu ni zawadi ya kipekee kutoka kwa Mungu kwa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God. Kila tunapoomba tusisahau kumweka mikononi mwa Mungu. Jamani, amina. Niwapongeze pia wanaume. Ni juzi ni kweli tulikuwa hapa, lakini pia hamkuona vibaya kurudi kwa wakati mwingine. Hongereni sana kwa ajili ya kuja kwenye huu mkutano. Mimi sina maneno mengi sana, lakini niwakaribishe hapa Dodoma, karibuni. Na hali ya hewa imezidi kubadilika, wakati mwingine ni baridi, wakati mwingine ni joto. Uendelee kukabiliana na kila utakachokutana nacho. Nisipoteze muda mwingi, sababu huu ni wakati muhimu ambao tunahitaji kumsikiliza askofu wetu mkuu kwa ajili ya kuja kusema nasi. Basi ningependa tusimame wakati huu tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu kuja kutusalimia na kusema maneno ya Mungu. Karibu sana mahali hapa. Karibu sana.
Watumishi wa Mungu, tusalimiane kwa salamu zote. Haya, tuanze ya wanaume. Wanaume, wanaume, e Bwana, fufua kazi yako. Haya, twende miaka 13 ya moto wa uamsho. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Naomba tuketi. Mpendwa mkurugenzi mkuu wa idara ya wanaume na kamati yako yote ya utendaji, wapendwa maaskofu wa majimbo na kamati zote za majimbo ambazo ziko hapa, wapendwa wakurugenzi wa idara mbalimbali za TAG Taifa, ndugu zangu wakurugenzi wa idara za CMF jimbo pamoja na kamati zenu, wakurugenzi wa idara za CMF sehemu mliopo hapa na kamati zenu, wachungaji wenzangu wa TAG na wana CMF wote mliopo hapa kwa ujumla wenu, viongozi wa matawi wote kwa ujumla, na wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kipekee napenda nimshukuru Mungu sana ambaye ametuwezesha tena kukutana katika mkutano wetu, conference yetu nyingine Ya CMF, na kwa taarifa ya mkurugenzi, hii ni conference ya 7 kwa maana tangu CMF imezaliwa. Tunamshukuru Mungu kwamba amewasafirisha salama sisi sote kutoka kila mahali tulikotoka na tumefika hapa salama. Tunamshukuru Mungu kwamba ametuponya na corona na conference hii imewezekana. Ndugu zangu, tusichukue mambo haya kijumla jumla, ni wema wa Mungu nao tutendea haya. Hebu tumpe Mungu makofi mengi sana ya shukrani. Asante. Jambo la pili, kipekee napenda kumshukuru sana mkurugenzi wa idara hii ya CMF na kamati yake yote, makamu mkurugenzi, katibu mkuu wa idara na mweka hazina wa idara, kwa kazi kubwa na kazi nzuri sana ambayo wanafanya katika kuiongoza idara ya CMF. Hii ni idara changa kabisa, ndio mtoto wa mwisho kuzaliwa katika mfululizo wa kuzaliwa kwa idara, na ijapo imezaliwa mwishoni, lakini nikili katika idara za TAG ambazo tunazipa alama za A katika utendaji ni pamoja na idara hii ya wanaume. Ninyi wenyewe nawashukuru sana sana kwa idara hii sasa kusambaa katika majimbo yote ya TAG, kusambaa katika section na inazidi kusambaa katika makanisa ya mahali pamoja. Na huu uamuzi mliofanya kwamba conference ya mwaka ujao sasa iende majimboni, ninaomba uamuzi huu uwe wa kudumu na tubadilishe mwongozo wetu ili mwaka mmoja conference ifanyike ya taifa, mwaka mwingine unaofuata tufanye section na jimbo huko. Jamani, Bwana asifiwe. Tufanye section na nini jamani? Na jimbo. Hapo je, wangapi mnaunga mkono? Basi baraza limeshapitisha. Maana nusu ya kwanza tunafanya za section. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nusu ya pili tunafanya la jimbo. Jamani, si ndio eh? Alafu mwaka unaofuata tunafanya la taifa. Idara itakuwa kwa kasi sana na itaenea kwa kasi sana. Jamani, sawa eh? Badala ya kuwa na conference ya kichwa tu bila kuwa na mikono na miguu. Kwa hiyo na tunashukuru kuona conference ya taifa imekuwa kutoka wanaume 100 mpaka sasa tunakaribia wanaume 800 katika conference ya mwaka jana. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini mmeshiriki vizuri kwenye kongamano la miaka 80 ya kanisa letu la TAG pale Arusha, na katika kwaya iliyotutia fora. Kama tungekuwa tunaweka alama, Nafikiri wanaume kama haikuwa ya kwanza basi ilikuwa ya pili. Mlifanya vizuri sana. Mkurugenzi amejipa alama mwenyewe, amesema mlikuwa wa kwanza. Naomba mjipongeze basi kwa mlifanya vizuri sana. Na mimi naona huu utaratibu wa kila miaka mitano kuwa na sherehe kubwa ya kuzaliwa kwa kanisa, mimi naona kama ni nzuri na inalipa. Mnaonaje kama tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Hebu nione. Hebu nione. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Basi tutalifanyia kazi. Lakini kwa muda mfupi tu wa umri wenu tayari sasa mna Great Nation Secondary School ambayo imeweza kujengwa na kuendelezwa na imefikia asilimia karibu 80 za ujenzi, na Januari, Mungu bariki, ianze kuchukua wanafunzi. Haya ni maendeleo makubwa sana. Naamini mkutano huu kwa haya maswali yaliyobakia, kwa nguvu ya wanaume tuliopo hapa tunaweza kujibu hayo maswali yote. Jamani, si ndio eh? Na ujenzi ukakamilika, ili usajili ukakamilika Januari, tuanze kupeleka wanafunzi Great Nation Secondary School. Hongereni sana wanaume. Na ofisi yangu imeahidi, tumetoa milioni 110 kuwasaidia, lakini lengo letu tuliojiwekea ilikuwa ni kutoa milioni 150. Kwa hiyo hizo 40 zilizobaki kabla ya Disemba tutakuwa tumezitoa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini tunashukuru sana pia kwa ushiriki wenu katika ujenzi wa Tawi Project. Tawi Project, na nashukuru kwamba hizi Tawi Project 48 zimejengwa na moyo wenu wa utoaji, japokuwa ni idara changa, lakini tayari mmeweza kutoa ekari 5 kama sadaka kwa kanisa hili la Chemba. Hilo kanisa hilo. Sasa najua wako wachungaji hapo wanasema du, ningepewa mimi hizo. Lakini furahia mwenzako akibarikiwa. Na sisi tulikuwa na eka 60 hapa Dodoma za ardhi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulizitoa kwa askofu wa jimbo, na ndipo wamejenga chuo chao cha kupanda makanisa. Tulikuwa pia na eka zingine 2 hapa Dodoma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bado tunavyolipenda jimbo la Dodoma Kati, tukatoa tena kwa askofu wa jimbo. Kwa hiyo Dodoma Kati tumewapa ardhi sisi makao makuu ekari 62. Sasa ninyi mnapotoa basi mnafuata nyayo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa hilo, nawapongeza sana. Na hili lengo lenu la kupata ardhi eka 650 ili limenibariki kuliko yote. Limenibariki kuliko yote. Kwa sababu kama kanisa la nchi tumekubaliana juu ya ajenda yetu mojawapo muhimu ni ajenda ya kumiliki na kufanya nini? Na kutawala. Ajenda yetu mojawapo ni kumiliki na kufanya nini jamani?
Na kutawala. Katika ajenda hii ya kumiliki na kutawala, tumekubaliana kama kanisa la nchi mambo yafuatayo. Kwanza, kila idara na kila kanisa la mahali pamoja na idara ngazi zote na ofisi za majimbo, section na taifa, tukamate ardhi. Tukamate nini jamani? Ardhi. Kwa ajili ya mahitaji yetu ya sasa na kwa ajili ya mahitaji ya vizazi vijavyo vya kanisa la TAG. Watoto wetu kama Yesu hajarudi, watakapo kuta hizo ardhi waseme kweli tulikuwa na wazazi wenye ubongo wa kimungu. Maana hawakujifikiria wao tu, walitufikiria na sisi pia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na niwaambie ukweli, taasisi ambayo haitakuwa na ardhi ya kutosha haitakuwa na future katika taifa hili, haitakuwa na baadaye katika taifa hili. Kwa hiyo tumesema kila mmoja awe na ajenda kukamata ardhi kubwa kubwa ya Tanzania Assemblies of God. Sasa idara hii imekamata ardhi eka 85.5, lakini imejiwekea lengo kufikia eka 650. Jamani, Bwana asifiwe. Na nimeomba hata watu binafsi kwamba kila mtu binafsi akamate nini jamani? Ardhi. Na mimi sio askofu wa maneno, nikisema natenda. Mnajua mimi binafsi na mke wangu tuna ardhi kiasi gani? Niwape siri yangu. Kule Rukwa kule nina eka kama 80 za ardhi. Rukwa nimekamata ardhi. Iringa kwa mzee Mkane nina eka zinazokaribia 800. Mimi sisemagi maneno jamani, haleluya. Mimi sijui kusema maneno, nasema kwa vitendo. Huyu anashangaa, muulize Kitini atakwambia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio afisa ardhi wangu wa Iringa anayenisaidia. Jamani, Bwana asifiwe. Tena kijijini huko kabisa, kijijini huko nimekamata huko, na zinafaa kupanda miti. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu muulize mwenzako, wewe una ardhi kiasi gani? Muulize mwenzako, wewe una ardhi kiasi gani? Mwambie asiye na ardhi ni fukara. Toka kwenye ufukara jamani, amina. Nenda huko kijijini, hata porini, kamata ardhi, uwe nayo tu. Jina la Bwana libarikiwe. Na uisajili hiyo ardhi, uisajili hiyo ardhi. Hata kama una eka moja ya ardhi, tunasema usibaki na eka moja ile ya kanisa lako, kamata ardhi nyingine ya kanisa ya maendeleo. Kwa hiyo kamata ardhi ya kanisa na kamata ardhi ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Na kanisa langu pale Morogoro lina ardhi kubwa sana. Lina ardhi kubwa sana. Maana tuna ardhi ile ya kanisa la mahali pamoja ambayo ni karibu robo tatu ya eka. Tumepanua panua kwa kununua nyumba pale. Tulikuwa na ardhi ndogo, tumepanua panua. Halafu tukaenda eneo moja kule Mkambarani, tukakamata ardhi kule. Tunaweka kule karibu eka 75 pale Mkambarani. Tumejenga kituo cha watoto yatima pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na tuna watoto yatima pale cha TAG, kanisa la mahali pamoja. Tuna ardhi nyingine Tulikuwa na eka 15, tumeongeza zingine 8 juzi, eka 22.
Tunajenga sekondari kubwa sana ya TAG, kanisa la mahali pamoja. Kubwa sana. Jamani, Bwana asifiwe. Ya kanisa la mahali pamoja. Sasa hiyo ni nyingine, lakini tuna ardhi nyingine huku Kilosa, huku Ulaya kule eka 50 ya kupanda mitiki, na zote zimeandikishwa Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo ajenda yetu moja ni kukamata nini jamani? Ardhi. Mwambie mwenzako hivi, wewe ukifa utaiachia nini TAG? Urithi gani itakachojivunia kutoka kwako? Bwana asifiwe. Jambo la pili ambalo tumezungumza katika ajenda kumiliki na nini jamani? Na kutawala. Jambo la pili tumesema kwamba tupande miti. Sema wote, panda miti. Tumesema TAG lijulikane kama kanisa la kupanda nini jamani? Miti. Miti. Tumesema hata kama kuna sherehe ya kufungua kanisa tupande mti. Kuna sherehe ya kuweka jiwe la msingi iambatane na kupanda mti. Kila mahali ambako kuna sherehe yoyote inayohusu Tanzania Assemblies of God katika kanisa la mahali pamoja iambatane na kufanya nini jamani? Na kupanda mti. Kwa hiyo tuwe na mashamba ya miti. Na pale makao makuu, sisi kama makao makuu TAG tunaweka 100 tayari tumepanda miti. Eka 100 tumepanda miti. Na huu ni mwaka wa 7, bado miaka michache tu tuvune. Jina la Bwana libarikiwe. Tuvune hiyo miti. Bado miaka mitatu tuvune. Kwa hiyo hatuzungumzi panda miti, tuwe na mashamba ya miti. Hiyo ndio ajenda ya pili ya kumiliki na kutawala. Jambo la tatu ni swala la miradi na maendeleo, uchumi. Miradi na nini jamani? Na maendeleo, uchumi. Kwamba tuzalishe. Na katika uchumi, swala la miradi na maendeleo, tumesema tuwekeze sana kwenye elimu. Elimu na afya. Tujenge shule za sekondari, tujenge shule za msingi, tujenge shule za chekechea na za nasare, tujenge vyuo vya elimu ili tuzalishe sisi wenyewe walimu wetu wenyewe. Lakini pia tumesema tujenge vituo vya afya na zahanati zetu wenyewe. Tumhudumie mwanadamu wa Tanzania kiroho na kimwili pia. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu muulize mwenzako, kanisani kwenu kuna nursery school au chekechea au mna mpango wowote? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ni jambo jingine la muhimu sana, swala la uchumi, miradi na maendeleo. Na ndio maana tukaona tuwe na Uwezo Financial Services, taasisi ya fedha ya uwezeshaji. Na wanaume mnaalikwa kuwekeza katika ile taasisi ya fedha ili tuijenge ile taasisi ya fedha ikue, ituwezeshe katika kufanya hii miradi mikubwa mikubwa ya maendeleo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ni jambo jingine. Lakini katika ajenda hii ya kumiliki na kutawala liko swala la uongozi.
Jambo la nne, uongozi. Na hapa katika uongozi tumesema kwamba tushiriki katika mustakabali wa taifa kwa kushiriki katika uongozi wa taifa kwa washirika wetu wa TAG kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika nchi yetu, kwa maana ya wenyekiti wa vijiji, wenyekiti wa vitongoji. Maana sisi kama wa TAG ni maarufu sana katika, unajua uongozi katika taifa uko wa aina mbili. Aina ya kwanza ni utawala na usimamizi, administrative and managerial. Jamani, si mnanielewa eh? Halafu aina ya pili ya uongozi ni decision making, kufanya maamuzi. Uongozi wa kufanya nini jamani? Maamuzi. Sasa utawala na usimamizi huko tumeenea. Maana tunao mameneja wa mbalimbali, wakurugenzi katika taifa, tunao watu wanaofanya kazi kwenye maeneo mengi ya utawala na usimamizi. Lakini watawala wote na wasimamizi hufanya kazi za sifiwe. Kwa hiyo na mwaka huu sasa ni mwaka wa uchaguzi. Sisi wanaume tuwe mstari wa mbele kwenda kupiga kura. Sisi wanaume tulinde amani ya nchi yetu, jamani, haleluya. Na sisi wanaume tuwe mstari wa mbele kwenda kugombea katika nafasi mbalimbali. Hayo ni kwa washirika. Wachungaji wetu hapana. Sisi hatuko kwenye vyama vya siasa na hatuko katika kati ya wagombea. Jamani, sawa? Sisi hatupo, sera yetu ndio hivyo na tutaendelea hivyo hivyo. Tuliikuta hivyo na tutaendelea hivyo hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nawapongeza sana sana pia kwa kongamano hili zuri ambalo mmeliandaa, na mimi nitakuwepo na ninyi mpaka mwisho wa kongamano hili hapa Dodoma. Mpaka mwisho nitakuwepo na ninyi. Na niwashukuru sana maaskofu wa majimbo ambao mmekuja kwa wingi. Hii ni historia, haijawahi kutokea kongamano la CMF lihudhuriwe na maaskofu wengi kiasi hiki. Tunashukuru sana kututia nguvu na kututia moyo. Imempendeza Mungu baada ya maombi. Nataka niwashukuru wanaume. Mitihani mikubwa katika kuongoza TAG iko katika nyakati mbili. Wakati mtihani wa kwanza katika kuongoza TAG ni wakati wa mabadiliko ya katiba ya kanisa. Kunapokuwepo na mabadiliko ya kanisa ya katiba, ukiwa askofu mkuu wa TAG ni kipindi cha majaribu mazito sana, kwa sababu kwa historia shetani amekuwa anatumia vipindi hivyo kulivuruga kanisa la TAG. Na mara nyingi askofu anayebadilisha katiba haichukuagi muda anatolewa, kwa sababu mabadiliko ya katiba kuna watu wanayafurahia, kuna watu wanafanya nini? Hawayafurahii. Kwa hiyo mimi, alafu kipindi cha pili kigumu sana kuongoza TAG ni kipindi cha uchaguzi. Kipindi cha uchaguzi. Na tuombe sana Mungu kwamba Yesu asirudi wakati wa uchaguzi. Narudia, Yesu asirudi kulinyakua kanisa wakati wa uchaguzi wa TAG. Maana na mashaka wengi wanaweza kubaki. Jamani, amina. Maana asubuhi anakuwa Misri, jioni anakuwa Kanaani.
Asubuhi Kanaani, jioni anaishi, analala wapi? Misri. Kwa hiyo tukivuka na tukabaki tunapendana na umoja na mshikamano kama hivi, basi huyo ni Bwana. Na mimi imempendeza Mungu nirudi na niendelee kumtumikia Mungu katika nafasi hii, niendelee kuwa punda wenu katika nafasi hii. Basi nachowaomba sana, kama ambavyo mmenipa ushirikiano kwa miaka 7 ya uhai wa idara hii, naomba mnipe ushirikiano katika miaka hii 4. Jamani, Bwana asifiwe. Mnipe ushirikiano, na huo ndio mtaji mkubwa wa kiongozi, ushirikiano kutoka kwa wale anaowaongoza. Naomba sana maombi yenu na dua zenu, ili kama mwanaume mwenzenu niwawakilishe vyema katika jukumu hili. Na baada ya kusema hayo, basi natangaza rasmi kwamba kongamano hili la mwaka 2020 limezinduliwa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame tumshukuru Bwana. Hebu tushikane mikono, tuombe kwa mzigo. Mungu atawale mkutano huu. Mungu aongoze mkutano huu. Na niombe Askofu Mtanga aje hapa. Hebu tuombe wote kwa sauti. Tuombe Bwana abariki walimu wote wa mkutano huu. Mungu awatumie walimu wote wa kongamano hili la wanaume la taifa. Mungu awatumie viongozi wetu wa kitaifa, na kila mmoja wetu atoke hapa akiwa mtu mwingine, maana tuko mlimani mwa Bwana. Bwana tutembelee kwa namna ya tofauti. Bwana tutembelee kwa namna ya kipekee. Hebu twende wote tumpazie Bwana Mungu sauti kwa dua, kwa sala. Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwaminifu na wa haki, Mungu ambaye tumeendelea kuona mkono wako katikati yetu, Mungu ambaye tumeendelea kuyaona matendo yako makuu katikati yetu. Baba, tumesimama mbele zako asubuhi ya leo na katika siku ya pekee ambayo Mungu wetu umeifanya na ukatupa kibali katika siku kama hii, ili kama wanaume tuwepo katika mlima huu. Baba, katika jina la Yesu, tunalitukuza jina lako, tunalibariki jina lako, kwani tumeyaona matendo yako makuu ya ajabu, Mungu wetu, ukiyadhihirisha na kuyaonyesha kwetu. Tumeuona wema wako wa ajabu, tumeuona uponyaji wako ambao hatuwezi kuueleza jinsi ulivyo, maana ni mkuu na tena ni wa ajabu mno. Baba, katika jina la Yesu, tumeuona ulinzi wako pale ambapo umetuleta salama kutoka katika maeneo yetu na hata kutuleta mahali hapa. Tunaendelea kuliona kusudi lako na wazo lako lililo jema kwa ajili yetu. Baba, katika jina la Yesu, kwa kuwa umetupa kibali cha kuwepo mahali hapa katika mkutano huu mkuu wa wanaume, ndipo tunapojinyenyekesha mbele zako, ndipo tunapojiweka wakfu kwa ajili yako, ili tuachilie mapenzi yako Mungu wetu yakapate kutimizwa katika kongamano hili. Mungu wetu na Baba yetu, tuna shauku ya kumuona Roho wako Mtakatifu akitembea katika mkutano huu. Tuna shauku ya kumuona Roho wako Mtakatifu akituhudumia katika mkutano huu. Baba, katika jina la Yesu, tunaamini kabisa ya kwamba una mawazo mema kama unavyosema katika neno lako, katika nyakati zetu za mwisho. Bwana, una mawazo mema kwa ajili yetu wanaume, ili kutuhudumia hasa katika kongamano hili. Baba, katika jina la Yesu, ninawaleta watumishi wako watakao kuwa wanenaji katika kongamano hili. Kila mwalimu atakayesimama mbele zako.
Huu ninamkabidhi mikononi mwako ili neema yako na uweza wako vikawe juu yake. Baba, katika jina la Yesu tunatarajia kuyaona mambo ya ajabu katika kongamano hili. Tunatarajia kuyaona matendo yako ya ajabu katika kongamano hili, maana hujatukusanya mahali hapa bure. Una mawazo, una makusudi yaliyo makamilifu kwa ajili ya kanisa lako la Tanzania Assemblies of God, lakini kwa ajili ya idara hii ya wanaume. Mungu wetu na Baba yetu, tunajiachilia kwako sasa, tunajiachilia mbele zako, tunajinyenyekesha kwako Baba, ili mapenzi yako na makusudi yako yakapate kutimizwa sawa sawa na mapenzi yako. Tunasema asante kwa yote ambayo tumeomba tukiamini kabisa ya kwamba Mungu umefanya na utaendelea kufanya zaidi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jina lako Mungu wetu libarikiwe. Heshima, sifa na utukufu vikurudie Mungu wetu kwenye kiti chako cha enzi, maana umestahili kupokea sifa na utukufu na heshima. Jina lako Bwana libarikiwe, jina lako Mungu wetu liinuliwe. Asante kwa sababu Mungu umesikia, Bwana umetenda, Mungu umekwenda kuonekana na utaonekana kwa namna isiyo ya kawaida mpaka siku ile ya mwisho. Baba, tunakubariki na tunakutukuza kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.